Nafsi wa iyyakum bima amara Allah fi kitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibai alkiram, kalima ambayo kwamba tunaenda kukumbushana kabla tuingie kwenye nafsul maudhu, ile maudhui ambayo kwamba tulikuwa tukiendelea nayo katika Jumatatu zilizotangulia, tukizungumzia ladhatul ibada, furaha na test ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maudhui yetu tuliokuwa tukiishi nayo kutoka mwanzo wa masiku haya ya Ramadhani, ladha ya ibada, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amara Aba Huraira, alimwamrisha Abu Huraira akimwambia arihna bisalatin ya Bilal, tupe furaha kwenye swala ewe Bilal. Tukapata maelezo ya hadithi hii kwa kina, walakin alyawm, leo kabla tuendelee na maudhui hii, nataka tugusie jambo muhimu na zito juu ya ayamu al-ashr awakhir Ramadhan, juu ya haya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku haya ambayo kwamba tuko nayo, Mtume anatuambia taharrau lailatul qadr fil witri min awakhir shahr Ramadhan, min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadr katika masiku ya witri ya siku 10 za mwisho ya Ramadhani. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo siku hii kuitafuta kwake wengi katika sisi tumeipuuzilia mbali, wengine wanitafutia nyumbani, kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa masiku haya 10 akilala msikitini. Akilala wapi? Msikitini. Washadda mizarahu, na akifunga kikoi chake kikazana, bimaana akiongeza juhudi ya ibada, kaannahu rihu mursala, kana kwamba ni upepo mkali unaokwenda kwa kasi. Yani ile bidii ya taa kwenye masiku ya Ramadhani ya Mtume ilikuwa ikiongezeka zaidi mwisho wa Ramadhani, kinyume na sisi. Ramadhani inaposonga Waislamu wamechoka. Ramadhani inaposongea mwisho Waislamu wanapumzika, na mtume wao anawaambia taharrau, itafuteni Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, fi witri, tena itafuteni siku hii kwenye masiku ya witri ambayo kwamba hayagawanyiki na mbili, 21, 23, 25, 27 na 29. Wajaa al-ahadith sahiha, na kisha zikaja hadithi sahihi, Mtume akituashiria kwamba siku hii ni siku ngapi? Ya 27. Lakini pamoja hadithi hizi Mtume yeye ndo alizitamka, hakukaa msikitini siku 27 peke yake. Sijui inaeleweka hapo. Pamoja kwamba Mtume alituambia, alisisitiza siku ya 27 ya Ramadhani kwamba inakusudiwa zaidi kupatikaniwa Lailatul Qadr, walakin ma i'takafa ar-rasul hadha al-yawm faqat, hakukaa itikafu Mtume peke yake siku hii, bal shadda mizarahu, alikaza kikoi chake na bidii ndani ya masiku 10 yote mpaka mwezi kuchomoza wa Eid. Hapa kuna jambo la Waislamu wakae watafakari wao wenyewe, wataitafuta Lailatul Qadr 21, 23, 25, 27 ama watakaa siku zote? Ikiwa mtume wao alikaa siku zote, wao kwa nini wakae siku za kuukisha ukisha?
Kisha min al-ahzan, miongoni mwa masikitiko na huzuni, Muislamu analala nyumbani. Mafhumu? Maadamu kashaambiwa qiyamul layli, sisi hapa saa 9 usiku tuko macho, watu wanaanza qiyamul layli saa 9 usiku, yeye yuko karibu na msikiti analala nyumbani. Kisha saa 9 usiku anatoka anakuja nini msikitini. Hadha khilafu sunna, hii ni kuiendea kinyume sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tukitazama aya ndani ya Qur'an, Suratu Al-Baqara, Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa kuwaendea bibi zenu usiku wa Ramadhani. Lakini kabla aya hii ilikuwa haifai kabisa, mamnuu. Ikishaingia Ramadhani unafunga ziku mwezi mzima. Mwenyezi Mungu akaona jamaa hawawezi, wanaumia, akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allah, Mwenyezi Mungu amejua, kwa sababu alikuwa anakwambia nini kwamba Allah amejua. Takhtanuna anfusakum, roho zenu zinapata sumbuko mno, mnataabika kuvumilia mwezi mzima juu ya bibi zenu. Sasa leo tumehalalishia usiku wake, mko free. Sah. Fataba alaykum wa'fa ankum fal'ana bashiruhun wabtagu ma kataba Allahu lakum. Sasa kwamba watu wasiendee bibi zao Ramadhani mzima, Allah anasema hapana, hii imekuwa ngumu kwenu, ikifika usiku ni halali kwenu, waendeeni kama alivyokuandikieni Allah tabaraka wa taala. Lakini ukifika mwisho wa aya hii na siku 10 za mwisho, Mwenyezi Mungu anasema wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid. Kumbe hii kuwaendea bibi zetu usiku wa Ramadhani ni zile siku 20 za nyuma zilivyokuja hizi 10 za itikaf, akasema ikiwa sisi tutakuwa azma ya kukaa msikitini itikaf, la tubashiruhun, hakuna tena zile viruka viunzi ndani ya hizi siku za itikaf. Wa tilka hududullah, na hiyo ndio mipaka ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Sasa tunapoizungumzia kwanza Lailatul Qadr, usiku huu wenye cheo ambao Mtume amesema utafuteni, utafuteni, yani Muislamu awe makini kuitafuta siku hii au masaa haya yenye cheo, kwa sababu anapopata mtu usiku huu ni kana kwamba amefanya ibada miezi 1000. Yani ndani ya miezi 1000 umefunga, umesali, umesoma Qur'an, qiyamul layl miezi 1000. Sisi tunashinda siku 10, si ndio? Au Ramadhani imetushinda kusimama usiku, hata tarawih imetushinda. Sasa usiku huu ni sawia na mtu aliyefanya ibada ngangari kwa muda wa miezi 1000, ama sawia na miaka 83. Mtu aliyefanya ibada ya kweli, aliyekubali Allah, ndani yake muna sadaka, muna Qur'ani, muna sala, muna saumu, na ibada zote ziko hapo ndani. Yani mtu mustaqim aliyemtii Mola wake kwa kipindi cha miaka 83. Ofa hii unaipata kwa usiku mmoja, usiku mmoja. Lakini tupo tayari kwa ofa hii? Ikiwa Waislamu wanafuatiliza ofa za credit, ofa za nini? Za Airtel. Bwana ukitia 50 unapewa 50 nyingine kwenye Airtel. Kwa hiyo ukijaza credit ya 50 kuna ofa ya 50 nyingine. Waislamu siku hiyo watanunua credit za Airtel kuruka mipaka ili wapate ofa ya nini? Ya 50 bob ya credit. Lakini kumewekwa ofa ya miaka 83, ofa ya miezi 1000 ndani ya ibada hii. Ni sunna. Muislamu akwambia ni sunna hii. Hii ofa hii yani haina shida. Lakini ofa ya shilingi 20 ya credit watu watanunua mijazo kweli kweli. Ukinunua bundles za 7 days unapata free Muislamu atanunua vifurushi vya one week apate kifurushi cha siku zima cha 1 hour. Sawa? Walakin nafasi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupa sisi ya kwamba mtu awe amepata ajri na fadhila za kipindi cha miezi 1000, sisi tunaona ni jambo dogo kabisa ambalo miaka hii 83 sisi hatuwezi kuiishi, na ukishafikisha miaka hii unatolewa nje kuota jua. Sisi tukifika miaka 83 unatolewa na kigari kile cha hospitali kile, umeshikiziwa, unatolewa nje ya nyumba yako pale unapoishi uote jua. Magoti yameisha, kiuno kimeisha, meno hakuna, kwa sababu tunakula vyakula fake. Ndio ikifika miaka hii hatuko duniani, tunabakia tu mwili, lakini hisia haziko tena hapa. Unauliza huyu nani huyu? Na ni mtoto wako ulimzaa mwenyewe, lakini umemsahau miaka 83. Lakini kipindi cha hii miaka 83 Mwenyezi Mungu anakupa ofa kwa usiku mmoja peke yake, ukupate umekaa unasoma Qur'ani, ama umekaa istighfar, ama umekaa unasali, unaandikiwa ajiri za miaka 83 ibada. Hiyo ni masala ya akhira. Hebu tuangalie ulimwengu unasema nini na siku hii ambayo Allah ametupa. Mwenyezi Mungu anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Ndani ya huu usiku ambao umetoa cheo, ni usiku wa miujiza, ni usiku ambao Muislamu auzingatie au tafute. Tafsir anasema fi lailatul qadr yafsilu min al-lawhi al-mahfuz, katika usiku huu Mwenyezi Mungu anakagua, anatenganisha kutoka kwenye lawhi al-mahfuz, ubao ambao umerekodiwa maisha ya viumbe vyote kwa miaka yao yote. Mwenyezi Mungu aliumba kalamu kwanza, akaiambia uktub, kalamu andika. Kalamu ikauliza Allah, wa madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia kalamu, uktub maqadir al-khalqi ila qiyam saa, andika makadario, budget ya viumbe kutoka sasa hivi mpaka kiama kisimame. Fajara al-kalam, kalamu ikaanza kuandika, ikaandika maisha ya viumbe vyote, min badi al-khalq, kutoka mwanzo wa viumbe vyote vilivyotangulia na maisha yao na hali zao, kila kitu. Paka maisha yake kaandikwa, nyoka maisha yake kaandikwa, binadamu ikaandikwa, malaika, majini, kila kitu. Hakuna ambacho kwamba kiko nje ya maandishi hayo yaliyoandikwa wakati huo na kalamu. Sasa maisha yako na yangu yako kwenye lawhi al-mahfuz. Ndani ya Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu aliposema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huu kunapitishwa, kunakaguliwa mambo ya hekima. Yani Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ama usiku huu anakuchukulia wewe au mimi maisha yako ya mwaka mmoja. Na umebakisha miaka 15, bajeti yako inasoma Lauhul Mahfudh, huyu bana miaka 15 atakula riziki hii, atavaa mavazi haya, atagonjeka kiasi hiki, atafanya shughuli hizi. Sasa Mwenyezi Mungu anakagua, anachukua kwenye general ya bajeti hiyo, anakata mwaka mmoja, anakuwekea kwenye kitabu sasa kwamba hii ndio bajeti ya huyu bwana mwaka mzima. Sasa kwa nini siku hii ama usiku huu uwe bora na mzito? Kwa nini wewe na mimi tupatikane kwenye ibada? Kwa sababu ukipatikaniwa unamwomba Allah, Mwenyezi Mungu, uchumi umekuwa mgumu, nifanyie wepesi. Kumbe ndio time hii wewe unaandikiwa, unachukuliwa budget pale, letwa hapa kwenye kitabu. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min, na hakuna kinachobadilisha qadar ila dua, isipokuwa dua peke yake. Kwa hiyo wewe na mimi tumelala tunang'orota, sawa. Lailatul Qadr ndio imefika, Viumbe vinapitishiwa akdari za mwaka mmoja mmoja, wewe umelala, haumlilii Mola wako, haumuombi Allah wepesi wa maisha yako, umelala. Ndiyo Mtume akasema taharrau, hebu tafuteni jamani, Lailatul Qadr, huu usiku mzito wenye cheo, tafuteni, huu una faida kubwa. Ilikuwa usote labda mwaka huo, lakini kwa dua na istighfar ulizofanya ndani ya usiku huo ukapata takhfifu. Kama vile duniani waliofungwa wanapata msamaha wa rais. Huyu ulikuwa bakie jela miaka 10, lakini ndugu mtoeni bwana, mwacheni, akirudia tena saudi. Kwa siku hii ni siku ya watu kupata ofa nzito ambayo haipaswi mimi na wewe kuikosa, wala sio masiku ya kuchezea tulale nyumbani tukija msikitini saa 9 usiku. Hakufanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal shadda mizarahu, bali Mtume alikaza kamba yake, alikaza koi chake, akazana kweli kweli katika masiku haya. Nikiachukua maneno ya atabi min kibari tabi'in Hasan al-Basri rahimahullah, anasema bwana huyu, inna shahrakum hadha qad akhadha an-naqisa, hakika mwezi wenu huu wa Ramadhani ushaanza kupungua, nusu yake ishakwisha, na sie tuko ndani ya masiku ambayo kwamba amekwisha, tumebaki na machache. Wasia wake kwa ndugu zake aliokuwa nao zama hizo, aliwaambia fazdadu au fazidu antum fil amal, masiku yenu ya Ramadhani nyie yamekwisha, yamekatika nusu yake. Cha kufanya nyie zidisheni matendo, msichoke. Kwa Muislamu anatakiwa azidishe bidii. Kama alikuwa akisoma juzuu moja kila siku, basi azisome mbili ama tatu kwa siku. Kama alikuwa akitoa 50 ya sadaka, basi atoe 100 au 200 au zaidi. Kama alikuwa akisema astaghfirullah mara 100 kwa siku, basi aziseme 200, 300 ama zaidi. Kama alikuwa akimswalia Mtume kwa siku mara 100, aongeze zaidi ya mara 100. Sio achoke, sio abweteke, bana funga si mchezo, inavunja vunja mwili, aende akalale. Anatakiwa ajikaze, kwa sababu innahu la yadri, hajui Ramadhani hiyo ataimaliza anayoichezea ama ataondoka aiache iendelee, ama hajui ataipata Ramadhani nyingine huko mbele, ama itakuwa rekodi yake inawekwa hatofika huko, kwa sababu Ramadhani na Lailatul Qadr aliposema Allah kunapitishwa mambo ya hekima. Mambo ya hekima ni yapi? Anasema wama yakunu fiha min al-ajal, yanapitishwa wale watakaokufa kwenye huo mwaka kabla Ramadhani nyingine na Lailatul Qadr nyingine, wanarekodiwa hapo. Hilo tulifahamu. Kwa tukimwona mtu amekufa kabla ya Ramadhani kuisha au Lailatul Qadr kutokea, huyu alirekodiwa Lailatul Qadr iliyopita kwamba hakutoboa. Kwa hiyo Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu ana collect majina yote ya watakaokufa kabla ya Ramadhani inakuja. Baada ya hiyo wote wanasajiliwa siku hiyo. Kwa sio siku ya mchezo. Wal arzaq, na ruzuku, maisha, riziki ambayo sisi kwetu imekuwa ni hofu kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu akasema wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Kwa nini Allah aseme haya ya kwamba nyinyi watu na kuoneni mnashaka mno, mnababaikwa na ulimwengu sana. Sasa tambueni mbinguni ndiko kuna riziki zenu na mnavyovihitajia. Tatizo ni kula, huko kula kuko mbinguni. Kinachotakiwa Muislamu na mwanadamu atafute asbabu za kuipata riziki yake basi.
Muislamu atafute sababu muafaka, sababu njema ambayo atapata riziki yake na huku anapata ajri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama ukijiwekea sababu mbovu ya kupata riziki yako, utaipata riziki yako lakini na madhambi juu. Riziki utaipata kwa ile sababu uliyochagua, lakini na madhambi juu. Na riziki utaipata kwa sababu ya halali uliojiwekea na thawabu juu. Ukiona Muislamu kwamba huwezi kuishi mpaka uuze mugoka, utauza mugoka, utapata riziki yako, lakini na madhambi juu. Sawa? Au kaona mimi riziki yangu nitauza madera, jilbabu, niqabu ama viatu, ama niuze tende, ama nifungue duka langu la resha, ama kitu kingine cha halali, utauza, utapata riziki yako na ajri mbele ya Allah tabaraka wa taala utaikuta. Mtume anasema law anna ibn adama yahrubu min rizqihi kama yahrubu min almaut, lau mwanadamu angeliikimbia riziki yake, angeliitoroka riziki yake, riziki yaja uona toroka, hutaki kukutana na wewe. Mtume anasema kama anavyokimbia kifo chake, kama watu wanavyoechelea vifo vyao, ikawa riziki zao wanazikimbia kama mfano wa vifo vyao, la adraktuhu rizquhu kama adrakahu almaut au ajal, riziki yake ingelimkuta popote anapokwenda kama vile kifo kinavyomkuta popote alipo. Aina ma takunu yudrikkum almaut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatakufikieni, hata kama mko chini ya ngome zinazolindwa imara, mauti yatakuja. Ainama takunu yati bikum Allahu jamia, popote mtakapojitia nyie watu, Allah atakukusanyeni nyote mkuje mbele yake. Kwa namna mwanadamu anavyokimbia kifo, Mtume anapiga mfano la huyu Muislamu na mwanadamu angekimbia riziki yake namna hii, ingemfikia kama mauti anapokuja. Lakini je, tunaiamini hii? Tunakubali? Pale wakati mwingine unakaa unajiuliza, mimi hata nilikuwa sina tarajio kabisa kupata hizi mimi, lakini ghafla unajipata mpata senti bila kutarajia. Ile sababu ulikuwa umewekea macho kweli kweli, unailinda ili senti ziingie, hata zikuja na huku zikuja na kwengine, hata ikukupanga. Hivyo ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyofanya. Kwa hiyo Lailatul Qadr, kwa nini tuitafute? Kwa sababu ndani yake kuna andikwa, kuna sajiliwa min lawhil mahfudh, kutoka kwenye lawhil mahfudh, wale watakaokufa wote, rekodi inaletwa mwaka mmoja, hawa ndani ya mwaka huu khalas. Thumma wal arzaq, na chakula, riziki zote, mavazi, nini zote zinaletwa kwenye za mwaka mmoja ndani ya siku hiyo za viumbe vyote. Wama yakunu fiha ila akhiriha, na yale yatakayotokea yote kwenye huo mwaka wote yanasajiliwa na kuandaliwa ndani ya siku ya Lailatul Qadr. Wa hakadha ruwiya an Ibn Umar, na hivi ndivyo amepokewa kutoka kwa mtoto wa Umar, wa Abi Malik, na mtoto na Abi Malik, wa Mujahid, na Mujahid, wa Dhahhak, wa ghairi wahidin min as-salaf, na wengi zaidi ya hawa tuliowataja katika wema waliotangulia wanapokea tafsiri ya aya hii kwa maana hayo kwamba Lailatul Qadr ni siku Mwenyezi Mungu anapangilia mahesabu ya viumbe, kufa kwao na kuishi kwao na kila kitu chao. Kwa linalotokea lolote kwako limesajiliwa ndani ya Lailatul Qadr. Ndio Mtume akasema taharrau, itafuteni, muombe dua zenu kweli, kwa sababu ni wakati mwanadamu anafanyiwa mambo yake kwa mazuri au mabaya. Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakum Ramadhan shahrun mubarak, imekujieni nyinyi Waislamu Ramadhan, mwezi uliojazwa baraka ndani yake. Sio Ramadhan Karim. Ramadhan Karim hili ni tamko la makosa. Ramadhan sio karim. Karim huwa Allah, Al-Karim huwa Allah. Mwenyezi Mungu ndiyo mkarimu, yeye ndiye anatumiminia fadhila. Kwa hiyo anayekufadhili ndiyo mkarimu. Ramadhani haitukirimu. Ramadhani Mwenyezi Mungu ameijaza baraka, sisi tuchume baraka hizo. Ndiyo Mtume akalitambua hili akasema, atakum Ramadhanu shahrun mubarak, imekujieni Waislamu nyinyi Ramadhani, ambapo Ramadhani ni mwezi uliobarikiwa mno, na ukiangalia baraka za Ramadhani ni kubwa. Hebu tazame tu program ya chakula wanachokula Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukichukua iftar na sahur, da iftar na sahur ni vyakula vingapi? Viwili. Lakini angalia gharama, expensive za vyakula hivi aina mbili, iftar na sahur, na uchukue gharama ya vyakula vya siku ya kawaida, breakfast, lunch na supper. Ukiangalia gharama ya siku hizo na gharama ya Ramadhani, iftar na sahur, gani kubwa? Waislamu, iftari zetu gharama yake na gharama ya daku ukiongeza pamoja na gharama ya vyakula vya siku za kawaida, gani kubwa? Na siku ya kawaida unasema niwekee tu slice hapo na Blue Band na chai nitakunywa nende zangu, si ndio? Lakini iftar utakula slice mbili eh? Kisha uridhike utoke. La, kuna watu wana israfu, si iftar, ni israfu. Israfu. Kuna chips, kuna sambusa kama aina tano, kuna sambusa za nyama, kuna sambusa za pojo, kuna sambusa za viazi, kuna sambusa za vegetable, mboga mboga hizi, mchicha, sijui nini hizo. Hizo ni sambusa aina aina, zote zimewekwa pale. Plate sambusa ya nyama, plate sambusa ya viazi, plate sambusa ya pojo, sambusa za vegetable. Hiyo ni iftari ya siku moja. Kisha kuna chapati, marage, kuna mahamri, kuna kunde za sukari, kuna malenge, kuna miogo ya nazi, kuna anjera. Hiyo ni iftari shekhe ya siku moja. Alafu daku iko kando, daku iko kando ya hapo. Ukiangalia expenses hizi zinakuja mob kubwa kulikoni chakula cha siku ya kawaida cha breakfast, lunch na supper. Na Waislamu wanaweza, kila mmoja anajitahidi, si ndio? Atakum Ramadhanu shahrun mubarak. Na wala Muislamu hali uchumi, hali uchumi wala halalamiki kwamba bana natumia pesa nyingi. Kwanza anasikia raha sana, akishaona meza imejaa moyo uko fresh. Lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha aina mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha aliyokuwa nayo aliyofunga ni wakati anapofungua saumu yake. Na kweli ukitazama iftari unacheka mwenyewe. Saa hii umesinywa, umechoka, lakini iftari zikishakuwa furaha imejaa automatic. Ama kuna mtu kupata iftari akakasirika hapo? Hakuna. Kila mmoja akishakamata tende zake huku, maji huku, juisi ya ukwaju huku, furaha inakuja yenyewe polepole moyoni. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, na furaha ya pili ni wakati akutana na Allah tabaraka wa taala akilipwa malipo yake ya funga zake. Kwa sababu gani? Asaumu li wa ana ajzi bihi. Mtume anasema katika hadithi al-Qudus, maneno ya Allah haya kwamba funga ni yangu mimi. Allah anasema hii funga ni yangu na mimi ndiye ninailipa. Kwa hiyo ukifika umesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala unasubiria malipo ya funga yako, yaani haulipi na mwingine. Mwenyezi Mungu ndiye anakulipa wewe moja kwa moja.
Hii ni step ya pili ya furaha ya mtu mwenye saumu. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amelazimisha, amefaradhisha kwamba sisi tufunge mwezi huu uliobarikiwa. Tufatahu fihi abwabu samaa, Mtume anasema inafunguliwa ndani ya Ramadhani milango ya mbingu, akiashiria milango ya nini? Ya janna. Milango ya mbingu inafunguliwa ili watu wajikusanyie malipo na ajri kubwa. Watughallaqu fihi abwabu jahim, kisha milango ya jahannam inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wanafungwa wale viongozi wakorofi zaidi ya mashaitani wanafungwa, ili Muislamu apate fursa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume akasema lillahi fihi yawmun, lillahi fihi lailatun, Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani hiyo ndani yake ana usiku wake, yani Allah ana usiku wake. Huu usiku wa LAILATUL QADRI unanasibishwa kwamba ni wa Allah tabaraka wa taala. Lillahi fihi lailatun hiya khairun min alfi shahrin, usiku huu wa Mwenyezi Mungu ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurima, yule atakayenyimwa kheri ya usiku huo wa Mwenyezi Mungu basi huyo amenyimwa. Tunaonaje hapa? Tulale nyumbani tunyimwe kheri ama tulale msikitini tupate kheri? Leo tukisikia tu, tukisikia, sio tumeona, sio tumepigiwa simu bwana njoo huku, usikie, haujapewa kadi, hujaandikwa jina, hujapigiwa simu, umesikia tu hapo Shaks MP Mishimboku kuna msaada anagawanya hapo, kuna sadaka Ramadhani anatoa, umesikia tu, hujapewa kadi, hujapigiwa simu, umefanya nini? Umesikia upepo ukipita, umeabiri tuktuk, ukasikia bwana huko chini watu wanagawanyiwa chakula huko. Hiyo safari utageuza. Ulikuwa unavuka ndio mjini, lakini umeambiwa nishukishe hapo, upande nyingine ufanye nini? Urudi, kwa sababu ya msaada ambao kwamba huenda pia usipate. Huenda ukifika bwana vimeisha vipasania vya mchele, au jina lako halipo huko, au hujapewa kadi bwana, lakini unarudi mpaka uje ukose ama upate. Lakini Mtume sallama anasema wa fihi lailatun lillahi fihi lailatun, Mwenyezi Mungu anao siku hiya khairun min alfi shahrin, usiku huu ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha, yule atakayenyimwa kheri ya usiku huo faqad hurim, amenyimwa huyu. Lakini umekuwa radhi kunyimwa usiku huu, uko radhi wala una wasiwasi, una wasiwasi. Labda mwanamke wa Kiislamu atajiuliza pale alipo, sisi nasi hukumu yetu ni gani? Hatuendi misikitini, hukumu yetu ni gani? Je, waje msikitini na wao? La, wasije wapi? Msikitini. Wala si katika sunna wanawake kuja msikitini kutafuta LAILATUL QADR ama kuja msikitini qiyamul layl, si katika sunna, na thawabu zao zinapungua kuja kwa wapi? Msikitini. Walijue hilo, walisikie. Yani asione kwamba mimi naenda msikitini Ramadhani huu, Ramadhani hii mwezi mtukufu huu, acha niende huko msikitini kapate thawabu. Akija msikitini ndio thawabu zinapungua, anapata chache. Atajiuliza kwa nini? Mtume wako anasema, mwanamke wa Kiislamu, khairu masajidin nisa, msikiti bora kwa wanawake. Khairu masajidin nisa, msikiti bora kwa wanawake. Qa'ru buyutihinna, qa'ru buyutihinna ni ndani ya nyumba zao. Ndani ya nini? Tena imetumika neno qa'r. Qa'r ni sehemu iliyojificha ndani ya nyumba, sio sitting room. Chumbani kwake.
Tena pia ikiwezekana aweke pazia akae ndani ya pazia na chumba chake bora. Sijui inaeleweka hiyo. Pale chumbani akiweka na pazia, akikaa ndani ya pazia ni bora zaidi kuliko ni chumbani wazi wazi. Je, kuja msikitini si katika sunna? Wala usiseme mimi naenda msikitini naenda na ahli yangu, mwache nyumbani, huko ndio bora yake. Huko ndio nini? Bora yake. Na walisikia hili kwamba Mtume wao Muhammad alayhi salatu wasalam anawaambia khairu masajidi nisa, khairu masajidi nisa, msikiti bora kwa wanawake, qiyamu layli yao, sala zao zote, msikiti wao bora, qa'ru buyutihinna, ni ndani ya nyumba zao. Nafikiri ujumbe umefika. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama anakuja qiyamu layli hapa, tunawaambia msije wanawake, salini nyumbani kwenu, huko ndio bora yenu. Na kama hauji Markaz Munir, unaenda msikiti mwingine pale karibu yako, usiende, sali nyumbani kwako, hapo ndio bora yako, na hapo ndio kuna thawabu nyingi kwako wewe mwanamke wa Kiislamu. Na wanaume ni msikitini, ni msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu msikitini ndani ya masiku haya 10, na akiwaamsha jamaa zake na wake zake, kwa sababu makazi ya Mtume na msikiti wake ilikuwa karibu karibu. Sisi kama ni mbali tuna simu. Umeamka saa 9 usiku unapiga simu, mke wangu, haya time imefika, afanye nini? Aamke, ama aweke alarm ya simu yake, ikishapiga alamu yake saa 9 usiku aamke, ajitayarishe, aanze ibada yake, na hapo ndio bora yake. Kwa hiyo katika hadithi hii sahihi aliyopokea Imamu An-Nasai ya kwamba man hurima khairuha faqad hurima, atakayenyimwa na kukosa kheri za Lailatul Qadri na fadhail zilizokuwa ndani ya Lailatul Qadri, huyo amenyimwa vya kutosha. Kwa hiyo Muislamu afanye himma asikose kheri ya siku hiyo. Tulale wapi? Masjid. Wala tusifanye guessing power ya kulala nyumbani kisha tuje msikitini saa 9 usiku. Hizi katika sunna. Swali isha, kama tarawehe ipo iswali, nenda chukua chakula chako cha daku, rudi msikitini. Kaa msikitini ujikusanyie thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islamu, kwa kalima hii ambayo tumezungumzia Lailatul Qadr, sitaki kuichanganya na vitu vingine. Ladhatul ibada insha Allah taala tutaendelea nayo katika Ijumaa tatu itakayokuja kama tuko hai, na kama itakuwa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa nini wa Ramadhan, tutaendelea na darasa yetu ya ladhatul ibada, pleasure of worship, furaha ya ibada, tutaendelea nayo. Ama kwa leo tulikuwa tunakumbushana umuhimu na ubora wa Lailatul Qadr, na kwamba mtume wetu ametuhimiza tutafute usiku huo kwa pupa, tena katika masiku ya mwisho ya Ramadhan, katika zile siku za witri. Mwenyezi Mungu atubariki na atupe afya, na tunamwomba Allah atupe himma ya kuitafuta Lailatul Qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.